Nao baadhi ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kwale wanapinga mswada wa marekebisho wa kudhibiti uuzaji bidhaa za tumbaku wa mwaka 2024 uliowasilishwa kwenye bunge la seneti na kutaka uondolewe, wakisema utaathiri biashara zao. Kulingana nao, mswada huo una vipengee ambavyo vitawasababishia kutozwa ushuru mara mbili na iwapo utapitishwa utachochea kuwepo kwa biashara haramu ya tumbaku. Wafanyabiashara hao wamelalamika kwa kukuwa na vikao vya kutosha kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kama inavyohitajika kikatiba.
Kama serikali haitaki kusikiza sisi hapa, atasikiza nani mwingine? Na serikali imeanza sisi. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Chimera, Mheshimiwa Boy Juma, wote walete public participation hapa. Hakuna Mkwale atatoka hapa aende Nairobi kwa public participation. Haitawezekana. Tuletewe hapa na tukatae ama tupitishe, ni hapa.
Sasa mimi naona hii kazi ni kama wanataka kutumaliza. Ikiwa hiyo bili itapita, ni kama wanataka kutumaliza, na sisi hatutakubali kama wafanyabiashara, hiyo tumekataa. Na kama kuna kitu kama hiyo kitaendelea, wafanye public participation na wasifanye ile wanakujanga usiku wa saa 6 wanasema kuna public participation na hawajatuletea makaratasi tusome. Tuletewa kama mwezi mmoja hiyo makaratasi tusome ili tujue.
Hao watu kama wanataka warudishe hiyo kwa public participation, kwa sababu tumeangalia, tumeona kwa ile bili yao wanaenda kupatia waziri wa afya nguvu ya kuban cigarettes na kubani hata hizo mapombe. So sisi tunasema kama Kwale Bar Owners, caucus yetu ya Kwale Bar Owners Association, hatutaki na hiyo bill, na wakiendelea sana tutaenda kotini.
Na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC sasa inasema